Hiyo kile kinini.
In Muratiri, where we have our treatment facility, and what you can see going on behind me, we are installing the master meter. One thing is that we had some challenges with the non-revenue water, whereby we have been losing water either physically or in commercial way. And today we have started our mitigation because as we know very well, Her Excellency the Governor Anne Mumbi Waiguru has given us the directive that is we are supposed to ensure our non-revenue water goes below 35. Today we are at 47, which we have moved from 60, and installation of these smart master meters, they are going to help us to reduce non-revenue water, because initially we are calculating our water from engineer estimates, whereby we know this facility produces about 30,000 cubic meter per day, and we want to know the actual amount of water which we are producing.
Hii project ilianza mwezi wa 11, ambao kutoka wakati huo tumekuwa tunachimba maji. Hii project ambao wachimbaji ambao wanachimba maji haya ni wenyewe wanachimbia maji wakifadhiliwa na watu wa kampuni ya Kiriwasco. Kwa hivyo sasa hawa watu tangu waanze kuchimba haya maji wamekuwa na muda mrefu na kujitolea kwao, kwa sababu ni kwa uwezo wao kufanya kuchimba maji haya. Sasa katika hii sehemu ya maji haya ambayo inaingia Kayaga, hawa watu wakifaidika na hii maji watakuwa na usafi.